Kwa majina naitwa Kevin Shempa Yoela, ni operation manager wa hichi kiwanda ambacho leo kimepata tukio la moto. Kwenye muda wa saa 6 kwenda kwenye saa 7 kasoro hivi tulipata simu kutoka kwa mastafu ambao wako hapa ndani wakituambia kwamba wanaona viashiria vya moto pale juu. Kwa hiyo walipotupigia simu nikaja tukaangalia, tukaona moshi unakuwa mkubwa na hata moto ulianza kidogo, tukaanza kupambana pambana nao wenyewe kwa nguvu zetu na maji na zile fire extinguisher ambazo tuko nazo pale. Lakini baada ya kuona umetushinda, ndio hapo nikawapigia simu watu wa zimamoto, na bahati nzuri wameweza kuja kwa haraka na kuweza kutusaidia kama mnavyoona.
Poleni sana, labda pengine mmeshafahamu chanzo ni nini mpaka sasa hivi?
Chanzo cha moto mpaka sasa hivi hakijajulikana kwa sababu ni sehemu ambayo ya nyuma kule ambayo mara chache sana watu kwenda. Kwa hiyo ni tukio ambalo bado hatujajua nini chanzo cha umeme.
Lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye labda amejeruhiwa na moto au majeraha yoyote?
Hapana, hapana. Kuna mtu mmoja tu ambaye amepata jeraha wakati tunakimbizana na kuzima moto. Ndio yeye kidogo amepata majeraha, lakini sasa hivi yuko hospitali. Ila tofauti na huyo hakuna mtu mwingine.
Umekuwa ukifanya kazi kwenye hichi kiwanda kwa muda gani?
Kwa muda mrefu zaidi, zaidi ya miaka 10.
Toka asubuhi tumefika hapa tumeona ukiwa unapambana pamoja na zimamoto. Una neno gani labda la kuambia watu wa zimamoto?
Kwanza niwapongeze kwa sababu kidogo wameonyesha mwitikio wa haraka. Japokuwa kidogo niliwasha gari mpaka kwenda kuwafuata kule, bahati nzuri nikakutana nao, wengine wameshaanza kuja. Kwa hiyo nikarudi nikaja tukajoin kwa pamoja. Kwa hiyo kimsingi wametusaidia kwa sababu wenyewe tulikuwa tumeshaushindwa. Japokuwa kidogo umechukua kama masaa matatu manne hivi. Kutokana na labda na nature ya mifuko yenyewe kidogo, kwa sababu ni plastiki, hivyo inakuwa na moto mkubwa. Kwa hiyo wametusaidia kiukweli.
Umesema hiki ni kiwanda cha nini?
Cha sulfate bags, mifuko ya viroba ile.
Naitwa Superintendent Godfrey Davis Matola kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kinondoni.
Niwape hongera, maanake toka tumefika hapa tumeona mkiwa mnapambana mpaka kuweza kuzima moto.
Asante sana.
Labda wito wako kwa watu wanaomiliki viwanda, inapotokea tatizo kama hili wanatakiwa wafanye nini?
Huwa mara nyingi ikitokea tatizo kama hili tunashauri kwamba kabla moto haujapamba moto, yani wawahi kupiga namba yetu ya simu ambayo ni 114. Lakini huwa mara nyingi inaonekana kwamba wanasema tumechelewa, kumbe wanaanza kwanza juhudi zao binafsi wenyewe, na hiyo ndio inakuwa tatizo mpaka tukija kufika hapa unakuta moto umeshashika eneo kubwa sana. Lakini hata hivyo ni kazi yetu, tunapambana ili tuhakikishe kwamba kuna usalama. Kama unavyoona tumepambana na moto tayari nafikiri umekwisha.
Unahisi ni kwa nini moto umekuwa ukiwaka kwa muda mrefu? Maana umeanza saa 6 na hatimaye sasa hivi ndio mmeweza kumaliza.
Sasa huwa tunashauri sana kwenye haya magodown kwamba wanapokuwa wanafanya parking ya vitu wafanye kwa mpangilio, yani kwamba waache nafasi. Lakini mara nyingi wao wanaona kwamba materials wanazozalisha ni nyingi, sehemu ya kuweka inakuwa hamna. Kwa hiyo wanajaribu kuzicompress sehemu moja material nyingi, na hii hali ndio nafikiri inayosababisha ugumu hata wa kuzima moto. Kama unavyoona uingiaji hapa ulikuwa ni mgumu kwa sababu materials zilikuwa ziko compacted, yani ziko pamoja. Sasa imetuia vigumu mpaka foku imekuja inasogeza ndo tunazima. Sasa imekuwa imetuchukua muda mrefu sana, lakini kama wangelikuwa wanafuata zile njia tunazowaelekeza kwamba wawe wanaacha nafasi, hata uwakaji wa moto yani, kama kuna nafasi maanake moto utaanza kuwaka kwa kula material ya upande mmoja, hii nyingine inaweza ikatoka salama, lakini ukiziweka zote pamoja moto unakula kwa kufuata material na unasambaa kwa haraka.
Mpaka sasa labda umeweza kufahamu chanzo ni nini cha moto?
Bado ni mapema sana, lakini nafikiri pia uwekaji wa hii material, hizi material zinatengeneza joto zenyewe, kwa hiyo huwa zinaleta kitu kinaitwa spontaneous. Sasa joto linajizalisha lenyewe, hatimaye unaweza ukawaka moto. Lakini pia kuna masuala ya umeme, lakini mapema sana hatujaweza kuchunguza kwamba chanzo ni nini, ila tuna uwezekano pia wa material zenyewe kuzalisha moto zenyewe kwa zenyewe ni mkubwa, kwa jinsi tunavyoona uwekaji wa material jinsi zilivyokuwa.
Nikiwa kama mwenyekiti, cha kusema kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu, baada ya moto kuanza kuwaka saa 6 mpaka dakika hii tumehitimisha hili zoezi.
Nitoe pongezi kubwa sana kwa jeshi la zimamoto, polisi pamoja na jamii kwa ujumla. Cha kusema labda hao wenye viwanda wanatakiwa wawe makini katika masuala ya majanga ya moto. Kuna vifaa ambavyo vya kuzuia moto kuwaka. Ukiangalia sana viwanda vingi vile vifaa wanakuwa hawana, yani havipo karibu, vinakuwa viko mbali ya tukio. Inatakiwa kila baada ya hatua kadhaa kuwe kuna kifaa cha kuzimia moto ili majanga kama haya yakitokea iwe rahisi kuchukua na kurahisisha kuliko kama hivi ilivyotokea. Ni hasara kubwa.
Mtazamaji wa Global TV Online, Global TV tulikuwepo katika eneo hili toka saa 6 tukishuhudia moto ukiwaka, lakini mpaka sasa hivi mitaa ya saa 12 tayari moto umefanikiwa kuzimika. Endelea kutazama vipindi bora, matukio, habari kutoka hapa Global TV. Mimi naitwa Zalia Mtabuya Njaa, nyuma ya kamera ninaye Juma Kakunda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.